Wakati tukiendelea kufaharika na maonyesho ya 49 ya kibiashara ya kimataifa, yani Saba Saba, ambapo imekuwa ni jukwaa muhimu na jukwaa ama kiungo muhimu kwa sisi wananchi, mimi pamoja na wewe kuweza kuzifahamu taasisi kama si wizara mbalimbali jinsi ambavyo zinafanya kazi katika nchi yetu ya Tanzania. Mimi ni Idi Nonga kutoka Ndalini Media, na katika mabanda mengi ambayo yapo hapa katika maonyesho haya ya 49 ya Saba Saba, moja kati ya banda maarufu muhimu na banda kubwa na la kipekee ni banda la mahakama ya Tanzania. Wengi tukizungumzia mahakama kwa namna moja ama nyingine, wote tunafahamu ni kitu gani. Kama tufahamu, nadhani pia hili ni eneo muhimu pia la kuweza kupata hiyo elimu. Lakini kwa bahati nzuri tupo kwenye taasisi ambazo zipo kwenye mnyororo wa utoaji haki zaidi ya taasisi 20, lakini sisi leo Ndalini Media tumetembelea taasisi moja nzuri kubwa na maarufu pia na kiungo muhimu katika mahakama Tanzania ambayo ni Tume ya Utumishi wa Mahakama, ambapo ndo tupo hapa katika banda hili la maonyesho ya Saba Saba, na mbele yangu ambao unamuona ni Kaimu mkuu wa Kitengo cha Mawasiliano Lydia Mchuri.
Karibu.
Habari yako?
Salama kabisa. Karibu katika banda la Tume ya Utumishi wa Mahakama. Tume ya Utumishi wa Mahakama ni chombo cha kikatiba kilichoundwa kwa lengo la kusimamia utendaji kazi wa Mahakama ya Tanzania. Tume ya Utumishi wa Mahakama imeundwa kwa mujibu wa ibara ya 112 kifungu kidogo cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikisomwa pamoja na Sheria ya Usimamizi wa Mahakama sura ya 237. Tume ya Utumishi wa Mahakama una wajumbe sita.
Sawa sawa.
Mjumbe namba 1 ni mwenyekiti wa tume ambaye ni Jaji Mkuu wa Tanzania, lakini mjumbe mwingine wa tume ni mwanasheria mkuu wa serikali ambaye anaingia kwa mujibu wa nafasi yake. Kuna jaji kiongozi ambaye pia anaingia kwa mujibu wa nafasi yake kwenye tume. Alafu vile vile kuna mjumbe mmoja ambaye ni jaji wa mahakama ya rufani anayeteuliwa na rais kuingia kwenye tume. Lakini pia kuna wajumbe wawili wanaoteuliwa na rais kutoka miongoni mwa wanasheria ambao wanaingia kwenye tume hii kama makamishna. Lakini pia Tume ya Utumishi wa Mahakama ina katibu. Katibu wa tume hii ni mtendaji mkuu wa Mahakama ya Tanzania ambaye kwa upande wa tume anakuwa ni katibu wa tume. Ndio.
Sawa, lakini majukumu ya hii tume ni yapi?
Kama nilivyotangulia kusema awali kwamba Tume ya Utumishi wa Mahakama ni mamlaka ya ajira na nidhamu ya watumishi.
Sawa.
Kwa hiyo jukumu la tume pamoja na kuajiri watumishi wa mahakama, kumshauri Mheshimiwa Rais kuhusu uteuzi wa majaji wa Mahakama Kuu, jaji kiongozi, mtendaji mkuu wa mahakama, msajili mkuu wa mahakama, msajili wa mahakama ya rufani, msajili wa Mahakama Kuu. Lakini vile vile tume ina jukumu la kusimamia nidhamu na maadili ya watumishi wa mahakama.
Sawa, lakini pia tume hii inafanyaje kazi? Mtu anaweza kawa anajiuliza.
Sawa kabisa. Kama nilivyosema awali kwamba tume inalo jukumu la kusimamia nidhamu na maadili ya watumishi wa mahakama. Kifungu cha 36 cha Sheria ya Usimamizi wa Mahakama kinaelezea uwepo wa kamati za maadili ambazo zinasimamia nidhamu na maadili ya watumishi wa mahakama huko kwenye mikoa. Tume hii, kamati hizi zipo nne. Kuna kamati ya maadili ya majaji, kuna kamati ya maadili ya maafisa mahakama, kuna kamati ya maadili ya maafisa mahakama ngazi ya mkoa, lakini kuna kamati ya maadili ya maafisa mahakama ngazi ya wilaya. Ninapozungumza maafisa mahakama namaanisha mahakimu. Kwa upande wa wananchi, hizi kamati ziko karibu za wananchi ni kamati mbili. Kamati ya maadili ya maafisa mahakama ngazi ya mkoa na kamati ya maadili ya maafisa mahakama ngazi ya wilaya. Tukija kwa ngazi ya mkoa, mwenyekiti wa hii kamati ya maadili ngazi ya mkoa ni mkuu wa mkoa wa kila mkoa, na katibu wake ni katibu tawala wa mkoa. Lakini kwa mkoa ambao una ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, katibu wa kamati atakuwa ni yule mwanasheria mfawidhi wa mkoa. Kamati na wajumbe wengine ambao Kuna wajumbe wawili wanateuliwa na jaji mfawidhi miongoni mwa mahakimu kuingia katika hiyo kamati ya maadili ya mkoa. Lakini hakimu wa mkoa anaingia kwenye kamati hiyo ya maadili kwa mujibu wa nafasi yake. Lakini mkuu wa mkoa ana nafasi mbili za kuteua wajumbe wanaoingia kwenye hiyo kamati miongoni mwa watu mashuhuri kwenye mkoa wake. Ukija kwa upande wa kamati ya wilaya sasa, kamati ya wilaya, mkuu wa wilaya ndio anakuwa mwenyekiti wa kamati, alafu katibu tawala wa wilaya ambayo ni DAS anakuwa katibu wa kamati. Kwenye hii kamati, kama ilivyo kamati ya mkoa, mkuu wa wilaya ana nafasi mbili za kuteua wajumbe. Hapa atateua wajumbe wawili miongoni mwa watu mashuhuri kwenye wilaya, lakini mmoja wapo ni lazima awe kiongozi wa dini. Tofauti na kamati ya mkoa. Kamati ya mkoa, mkuu wa mkoa akichagua watu wawili mashuhuri watakuwa ni watu, sio lazima awepo kiongozi. Lakini kwenye kamati ya wilaya sheria inamtaka kwamba katika wale wajumbe wawili wanaoteuliwa na mkuu wa mkoa, mmoja awe ni kiongozi wa dini. Alafu jaji mfawidhi pia anateua wa mahakimu wawili ambao wanaingia kwenye hii kamati, na hakimu mfawidhi wa wilaya naye atakuwa ni mjumbe wa hii kamati kwa mujibu wa sheria, kwa nafasi yake ataingia kwenye kamati. Sasa hizi kamati ndizo zinazochambua malalamiko yanayoletwa na wananchi. Hizi kamati wananchi wanapaswa wazifahamu. Ndizo kamati ambazo wananchi wanapaswa wapeleke malalamiko yao huko kwenye mikoa. Kwa hiyo pamoja na malengo ya sisi kuwepo hapa kwenye maonyesho ya kibiashara haya maonyesho ya Sabasaba ni pamoja na kuwafahamisha wananchi uwepo wa hizi kamati, kwamba endapo mwananchi anaweza kwenda mahakamani akakutana na jambo ambalo sio la kawaida, labda amesemeshwa lugha mbaya, labda anaona kesi yake ina mazingira ambayo hayaeleweki, hayaelewelewi, au labda ana tuhuma za rushwa. Kwa hiyo mwananchi anatakiwa aende kama ni hiyo kesi inahusiana na hakimu anayefanya kazi kwenye mahakama ya mkoa na mahakama ya wilaya, anatakiwa aende kwenye kamati ya mkoa. Lakini ikiwa hakimu ambaye anatuhumiwa anafanya kazi kwenye mahakama ya mwanzo, anatakiwa aende kwenye kamati ya wilaya, kwa mkuu wa wilaya apeleke malalamiko yake. Lakini malalamiko yanayopelekwa ni lazima malalamiko yana ushahidi, yawe kwa maandishi, yawe yanahusiana na tuhuma, sio mradi mradi tu.
Sio tu umesema. Anasema mimi nina malalamiko bwana anipendi.
Kwa hiyo mwananchi atakapoenda pale kwa mkuu wa mkoa au kwa mkuu wa wilaya, atakutana na katibu tawala wa mkoa au katibu tawala wa wilaya, atapeleka malalamiko pale. Kuna utaratibu, atajaza fomu na nini na nini. Lakini sasa ile kamati itakaa, itachunguza yale la malalamiko, kuona ukweli wake na kufanya upelelezi, alafu itapeleka taarifa kwa wajumbe wa tume au niliowataja, Tume ya Utumishi wa Mahakama, wale wajumbe sita, wale ndio watakaofanya maamuzi. Kwa ndivyo ambavyo kamati zetu zinafanya kazi. Tume inahusika na changamoto za kimaadili, lakini kwamba kesi yangu ikoje, nimeshindwa kesi, unakata rufaa, lakini nimeshindwa kesi, lakini kesi ilikuwa ina masuala ya kimaadili, ukiukaji wa maadili wa hakimu, ndio anakuja tume. Ili wananchi waweze kufaidika na huduma zinazotolewa na mahakama ya Tanzania, hawana budi kufahamu utendaji kazi wa Tume ya Utumishi wa Mahakama ili waweze kuwasilisha malalamiko yao, ili waweze kujua, waweze kupata haki yao kwa wakati. Lakini pia tupenda kutumia nafasi hii kuwakaribisha wananchi watembelee banda la Mahakama ya Tanzania. Humu watakuta taasisi nyingi zilizo kwenye mnyororo wa utoaji haki ikiwemo Tume ya Utumishi wa Mahakama. Watapata elimu, watajifunza zaidi kuhusu masuala ya sheria.
Ni Madam Lydia Mchuri, Kaimu mkuu wa Kitengo cha Mawasiliano kutoka hapa katika banda la Tume ya Utumishi wa Mahakama, ikiwa ni moja kati ya taasisi zilizo kwenye mnyororo wa utoaji haki. Mimi ni Idi Nonga, hii ni Ndalini Media. Kumbuka haya ni maonyesho ya 49 ya kibiashara ya kimataifa ya Sabasaba.